Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake bwana, akiwa na bebi wake, wako wanaenjoy katika mabahari tofauti tofauti ya huko South Africa, kwenye mayachi, kwenye manini.
Yep. Ndani ya mayachi nini kama kawaida.
Aka jamaa kanaonekana hela ipo.
Yes, ndio matumizi ya Harmonize kwa wazungu wake. Kwa naka hapa pia kanatumia pesa kwa nazali wake. Zikija kuisha unaona wanapoteana. Na wewe utumie hela yani katika maisha unaambiwa sisi ambao kidogo tumesoma uchumi unaambiwa your income, hela ambayo unaingiza na unaoitoa inayoingia nyingi kuliko inayotoka. Kwa sababu kama unaingiza pesa, unaingiza milioni 1, unatumia milioni 2, maana yake utakuwa na deni mwezi unaofuata una deni la milioni 1.
Sawa sawa. Je, hiyo milioni 2 unaitoa wapi wakati umeingiza milioni 1?
Sasa yani maana yake mpaka unatumia hela unakopa hela nyingine, matumizi yako yanakuwa yanazidi. Kwa hiyo unakuwa unatembea na deni la milioni 1, inakuwa sio shikaji.
Okay.
Kwa hiyo kama mshikaji anatumia pesa au unajua kuna watu wengine washatafuta pesa washamaliza. Yani kiasi kwamba hata kama akisema atumie pesa haziishi. Hata kama akisema atumie pesa kila siku haziishi.
Kweli?
Ndio ya wapo hivyo. Sasa mtu anamiliki just imagine hata kina Elon Musk au hata akitumia pesa kiasi gani haziishi.
Sasa huyu sio mama yake, sio aka kanyamaa. Kaza.
Labda na yeye yeye anasikia labda anamiliki hata kwa mfano tuchukue labda hata na bilioni 10. Bilioni 10 ni pesa nyingi sana. Kiasi kwamba tuchukue kama ana bilioni 10.
Huyu jamaa anapata kwa kweli? Atakuwa nazo?
Tuseme tu anazo kwa sababu mtu ukiwa na bilioni 10 hata kama unatumia kwa siku milioni kuzimaliza unachukua miaka kadhaa. Umeshanipata? Yaani kiasi unatumia milioni kuzimaliza utachukua miaka kadhaa, miaka kadhaa kama miaka fulani kila siku unakulaga milioni milioni. Kwa maana yake kwa siku kama
Kwa sababu kwa mwaka ni unatumia milioni 360.
milioni 360 unaona hata bia haijafika. Sasa unafikiri sasa hapo ndugu yangu bado sana kwa utakula miaka kadhaa kama miaka 7.
Bilioni 1 kuimaliza miaka 3.
Kama miaka 10 hivi. Yaani miaka mingi sana unakula tu. Yaani wewe ni kila siku ni kula tu milioni nachukua
Bilioni 10 maana yake miaka 30 unatumia.
Kwa hiyo unaona sasa miaka mingi sana. Kwa hiyo kama una hela hivyo, huyo hawazi hata akiwa anakula hela ovyo. Hela ipo. Alafu mtu ashakia kuwa anamiliki B, maana yake uwezo wake wa kuingiza pesa pia ni mkubwa sana. Hela inayoingia ni kubwa pia. Hawa kama yuko hivyo, enjoy tu maisha. Sisi hatuwezi kuelewa. Lakini kama ndio wale wa kuungaunga nini unapata kama milioni 100, 300, milioni 5, umekaa tena vizuri nini milioni 20, umekaa mchongo umetiki milioni, alafu unamchukua mtoto kama Zari unaenda kupeleka kwenye mayachi. Kama Harmonize akwambia tuna kodi expensive yacht. Sio mnakuwa alafu mwisho wa siku zinakuja kukata, unaweza kutana uje kule uko unacheka watu kwenye maloki, sisi ambao tumebanana kule kwenye banana. Acha yale maisha bana, ise kijana watu wanatafuta hela, unaona pesa inatafuta ije itumike. Kwa kijana anatafuta hela aje atumie pesa. Mwisho wa siku ndo maisha kama hayo unaona ana spend, anakula maisha, anakula bata nini na Zari za Boss Lady. Mambo ni mrua, mambo ni burudani.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari the Boss Lady bwana akaweza kuipost akiwa na mpenzi wake huko kwenye mayachi wanakula bata.
I'm gonna play music just a sec, babe.
Sio kama ambavyo tumetoka kucheki. Ah, jamaa na vimbo huyu.
Kawaida kako fresh. Yaani afu yani kwenye mimi kwenye mwili tu wa mshikaji ndo kidogo. Yaani mdogo yani, yaani mwili wake ni yani kachali fulani hivi. Yaani sawa kwa sababu hata mwili wa Mondi na Zari na huyu dogo vina kama vitu vinaendana endana, lakini Mondi bora tunamjua yeye na miaka yake. Labda na Kenya kana miaka mingi sana, unaweza kujua. Unakuta kana miaka 30 huko ya kutosha, miaka mingi. Unakuta kijana pia umri wake ni wa kutosha kama Mondi tu.
Jamaa na tattoo.
Ya, tajiri, matajiri lazima kidogo hivyo yani. Tatu lazima ni huwezi kuwa tajiri afu na tatu. Mabisho lazima yani chora tatu hapo kumkumbu hata ya nini nini.
Sasa kajamaa naka kanavimba sana alafu.
Mwana kavimbi mwanangu. Kenya kana ile zali mzuri jamani.
Alafu anasemaje kwamba you are gorgeous too friend. Bado anamuita rafiki.
Baada ya mwita rafiki. Haya bana, sisi acha tuendelee abaki kwa rafiki. Lakini anaweza kuwa mpenzi wangu lakini kuna mwita rafiki yangu. Mimi mwenyewe kuna mpenzi wangu namtaga naambia rafiki yangu.
Yeah, of course. Kwa sababu unajua nini? Siku ile kwamba wanasema kwamba mpenzi wako anatakiwa awe rafiki yako.
Yeah. No.
Mpenzi wako anatakiwa awe mtu wako wa karibu, mtu wako wa kwanza kukushauri, yani hivyo.
Ya, kwa mpenzi ukimfanya no, wengine wanasema kwamba ukiolewa na mtu ambaye ni rafiki yako au ukioa mwanamke ambaye ni rafiki yako mnadumu sana. Kwa sababu rafiki yule, yani yule sio rafiki tu kama mnafahamiana kama sisi tumesoma wote, ni mmesoma wote labda au mmekutana somewhere akawa rafiki yako. Mkija kusema kwamba mtengeneze couple basi wage inakuwa ina strong alafu mnakuwa mnafahamiana. Yani hiyo ni kitu ambacho nimesha kiprove na nikaona ni ukweli. Unajua ukiwa na mwanamke ambaye ni rafiki, yani mnafahamiana madhaifu, yani rafiki yako yule ambaye kiasi kwamba amepata shida anaweza kucheki. Kuna moja mbili tatu nisaidie, nishauri. Mnashauriana, mnafanya kini, kuna nimebanana kitu fulani, njoo unisaidie. Hivyo yani urafiki wao hivyo kwa sababu kwamba wewe nakufanya kuwa mke wangu, wewe nakufanya mume wangu. Mnadumu, mnaishi kwa furaha sana. Nakwambia kwamba kama sio rafiki yako basi muwe katika uchumba ili muweze kuchunguzana vizuri. Kama hutaoa rafiki basi mfanye umchumbie, mwanze kuchunguzana.
Sasa kuna wengine ambao mnaweza mkaa rafiki lakini mkigusia tu swala zima la mapenzi mkaingia katika mapenzi, unakuta zile tabia za kirafiki zote zinaisha.
Wanachukia au?
Yani zote zinaisha, yani inakuwa tena.
Hamna. Kama urafiki sio wa mwezi mmoja, mmedumu kabisa miaka hata mitano, mko marafiki tu yani, afu mkaja kuoana. Yani nyinyi marafiki tu, yani nyinyi ni washikaji, tunaambia dogo langu ni fresh ya. Kwa Zari ona naka kashikaji ni karafiki yake kweli, ka friend to keep.
Kwa sababu unaona kama nani Rosary alisema aliolewa na rafiki yake ambao msoma naye kuanzia sijui darasa la kwanza, sijui sekondari.
Yeah. Since day one. Since sekondari.
Sasa wengine hapa tuliosoma nao hata chuo hatuwajui.
Wale unajua wao ndio walikuwa wanapendana toka zamani. Sema tu mimi na mimi nilikuwa nitarajia kuwa mwanafunzi mwenzangu, lakini sasa mambo yalikuja kuwa changamoto sana hivi na hivi. Lakini dream ilikuwa hata nichukue mwanafunzi ambaye ni rafiki yangu, tumeishi wote, tunafahamiana ndani nje.
Ukataimiwa
Sema tu ndio mambo yaliharibika, lakini ndio kwa target yangu kubwa sana.
iliharibikaje yani?
Nilifeli baadhi ya michongo, afu akawa anahitaji kuolewa mapema sana. Mimi nilikuwa sijafikia time ya kusema kwamba nahitaji kuwa na mwanamke this time. Sasa akasema kwamba inaenda, afu mimi ni mwanamke, umri unazidi kwenda, inabidi sasa unaposema, kwa sababu nilimpa muda, nikamdanganya nataka nikapiga masters, PhD, ni nataka niende nje ya nchi. Kwa hiyo akapigia mbele kama miaka 5 hivi. Sema, kwa miaka 5 mbele mpaka kuanzia sasa hivi, akasema ya 5 au 6, kwa sababu hiyo ni mitano ya kusoma. Nikisharudi tena inabidi tena nitulie tena kujipanga miaka miwili kama 7 hivi. Sasa kwa kweli samahani, mimi basi fanya tu hivyo.
Huyo alikuwa kupendi.
Mungu mwanamke of course nilimuelewa kwa sababu unajua mimi ni mwanamke, alafu nyie wanaume mnabadilika miaka 7 mbele kula, alafu unakuja na mtu mwingine tena, alafu mimi nishakusubiri. Akasema kwamba we fresh, Mungu akupanga tu yote. Akasema alhamdulillah rahman rahim, fresh, haina neno. Kwa hiyo tukaishia hivyo, maisha kama kata hivyo.
Ah, aisee, pole sana, sad story.
Ya, ni story ambayo kidogo inaumiza na nijaribu kuandika kitabu ikashindikana, lakini ndio hivyo tunajaribu kupambana. Maisha ndio haya haya ndugu yangu.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa iwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.